Ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34, na ni wakati tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo ningependa kumpigia Bwana Henry ambaye ametueleza kwamba alikosana mke wake na anasema ilikuwa ni mambo ya kinyumbani pale, eti hakuwa anarudi nyumbani mapema na hiyo ilileta ugomvi. Kwa hivyo Bwana Henry, naomba ushike simu yetu mahali ulipo ili tuweze kusikia kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Please enter your complete PIN number.
Hii mambo ya kuja nyumbani mapema huwa inaleta tatizo. Mke anataka by 7
Ni jogoo.
umeingia kwa nyumba
Time for new life every day.
na wewe unakuja midnight.
Bring joy to copy this tune.
Hello Henry,
Yes.
habari ya asubuhi.
Poa poa.
Hii ni Radio Jambo, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Hello.
Unanipata?
Eh, nakupata.
Ikiwa umeweka radio tafadhali zima hapo kando ili tuongee vizuri.
Ah, sina radio hata siko kwa nyumba.
Na umeweka speakerphone.
Hapana.
Okay, haya tueleze kwa ufupi nini ilitokea.
Mke wangu tu ni maneno maneno tu ya watu, alafu tena kukuchunga sana, hiyo ndio ilileta shida. Yaani tu nikizama rais juu mambo ni mingi.
Oh, una summarize kama petition verdict jana eh? Kwa hivyo unasema ni kukuchunga tu na maneno mengi.
Alafu mambo ni mingi tena, ukiangalia hapo katikati tena wazazi hapo katikati wako. Sasa unakuta grudge mmoja, mama yake na babangu, kuna venye walifika pahali wakapitana kidogo, so mama yake amechukua hiyo grudge ameweka kwangu.
Mama yake, ngoja, mama yake na baba yako.
Huwa kuna pe walikirashiana kidogo. Sasa nikakuta amebeba hiyo grudge, sasa mama yake amebeba hiyo grudge ameweka kwangu. No wonder I'm telling you that mambo ni mingi, so I need to summarize.
Nakuelewa. Kwa hivyo sasa tangu alienda lini?
Alienda mwezi wa tarehe 7 hii ya mwezi imesha Agosti.
Oh, hii August hapa hapa hivi majuzi juzi.
Although kuenda kwake kwenye alienda hakuenda kwa sababu ya tumegombana, lakini ye wakati amefika kwao ndio nikagundua, oh, kwani tena ulienda kwa ubaya. Otherwise mimi nilikuwa nimejua ameenda kwa sababu ya hii mambo ya election, alafu tena vile madhe alikuwa amemuita, so ndio mimi nikampea permission na aende aone madhe, alafu akaniambia anaenda for 2 weeks. Sasa imefika saa hizi ana hata mambo yananiongelesha, I'm really wondering.
Amekwama. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Nimekaa kwa ndoa kwa miaka 2,
2 years eh? Na mna mtoto, watoto?
mtoto mmoja ya
Na alienda huyu mtoto ama mtoto alibaki?
Alienda na hizi, nakwambia akienda haikuwa ati anaenda kwa ubaya.
Oh, alienda tu ni kama anaenda shughuli fulani lakini amekataa kurudi.
Amefika huko hajakataa kurudi, lakini zile demand anasema ni zenye hata mi kweli siwezi make.
Anasemaje?
Sasa unakuta anaanza kuniambia ati sasa anaweka demand juu, anasema oh, paka ufanye hii, paka ufanye hii, paka ufanye hii ndio nikuje. Na mwenyewe anaweza sema
Ni nini hiyo? Ngoja kidogo, ni nini unataka ufanye? Unataka ufanye nini na nini?
first of all, kuna pesa mama yake alikuanga ametuma za fare, tulivurugana kidogo, mama yake akamtumia pesa za fare na hakuenda. Alituma mwezi wa pili, but ndiye ameendanga saa hii. So anasema ati mimi lazima utume hizo pesa kwanza, alafu tena anasema ati kama situmi hizo pesa hakuji, ama tena lazima nimtumie pesa sijui za nywele, lazima nimtumie pesa za manguo, na mimi nikipiga hizo total zote inakuja 15,000 of which siwezi make.
Na hiyo uchumi 15,000 utoe wapi ndugu yangu bana? Anyway, nakuelewa.
Hata ndio mimi nashindwa saa 15,000 na kwenye uchumi imefika na kazi tunafanya si ati ni ya pesa mingi.
Nakuelewa. Kwa hivyo wacha tumpigie tusikie yasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Poa poa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu, baada ya dakika 2 tunampigia simu. 15,000 na hiyo uchumi.
Hmm?
Hey. Hey. Utoe wapi ndugu yangu bana? Huyo mwanadada pia awache bana.
No.
Ni saa 2 na dakika 40, saa 2 na dakika 40, na tunaendelea na patanisho. Tayari jamaa amejieleza vile mke wake aliondoka kwenda kwao kwa shughuli, lakini amekataa kurudi. Anatoa demands ambazo jamaa anashangaa imekuwaje tena, ulitoka na uzuri, sasa hivi kurudi inakuwa ni shida pale. Na pia ametueleza matatizo ilikuwa mambo hapa na pale, kumchunga Mara umerudi nyumbani saa ngapi na mambo kama hayo. Alafu pia ametueleza ugomvi kati ya babake na mama mkwe pale, pia anasema kwamba ilikuwa ni shida. Kwa hivyo ningependa kumpigia mwanadada tusikie wasemaje na tuone kama tunaendelea na patanisho, ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani? Jina lake linanipotelea, anaitwa Pauline.
Naitwa Pauline.
Pauline. Uko sure?
Ni Pauline.
Ni Pauline?
Yes.
Ah, okay. Jana pia tulikuwa na Pauline.
Jana tulikuwa na Pauline pia Kavai.
Jana pia ilikuwa ni Pauline.
Please enter your complete PIN number.
Ndio maana naona confusion hapa kidogo. Pauline. Kwa hivyo naomba Pauline aweze kushika simu yetu ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kama simu inaingia.
Transforming life every day. Safaricom. Bring joy. To copy this tune for free, dial 11. To our customers. We act with speed, simplicity and trust. Touching people's lives everywhere.
Hello.
Hello?
Pauline.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Ehe.
Anasema mulikosana, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha.
Henry.
Anaitwa Henry.
Ah.
Mbona unacheka wewe? Pauline.
Eh?
Amesema mlikosana, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. Henry.
Hey.
Hebu omba Pauline msamaha tusikie.
Hello.
Eh?
Sasa vile tu tulikuwa tumeongea hivyo jana, mimi nimekaa hivi nikaona sasa kwa venye tulikuwa tunaongea vizuri hapo nyuma vizuri. Sasa imefika siku yenye karibu ukuje, unaanza tena kuniweka kwa majaribio gani?
Unasemaje? Sikupati vizuri.
Nasema hello,
Eh?
unanipata?
Eh.
Nauliza sasa wewe bwana, vile tulikuwa tumeongea vizuri tangu hapo mwanzo. Alafu sasa juzi imefika sasa siku yenye karibu sasa inafaa nikutumie pesa ukuje. Umeanza kuweka mademands kubwa zenye unajua tu kweli siwezi pata.
Na wewe mwenyewe unajua venye ulinikosea.
Ah, fanya hivi.
Mm.
Eh? Hello?
Wewe mwenyewe unajua venye ulinikosea.
Sasa si ndio maana nimeleta hapo hivyo watusaidie. Juu sio tunasikiliza za wengine. Na pia na unaonanga watu wanasameana, wanarudiana, wanaendelea maisha. So mimi nimejaribu mbinu zote. Ukiona mpaka nimefika point ya kukuja kwa radio. Actually I've really tried. Na inabidi tu sasa tu ni understand. Alafu mambo mengine tunaweza tu solve tu tukiendeleaga, si ndio?
Unaongelea chini hata sikupati mzuri.
Sasa mimi nakupata poa sana.
Hebu Henry ongea kwa sauti, hata mimi natatizika.
Au aongee kwa sauti ndio nikupate vizuri.
Hapo unanipata?
Mbona umenipeleka patanisho?
Sasa unajua hadi nimekupeleka hadi kwa ubaya juu nimekuuliza kila kitu.
Eh, wewe.
Eh?
We.
Kwa nini umenipeleka patanisho eh?
Yaani nimekupeleka hadi kwa ubaya ni kwa sababu ya ile upendo na kupenda. Sasa unaona mimi nimejaribu kukuongelesha. Nimeona at least GidiNaGhostAsubuhi unaweza wasikia.
Eh.
Okay.
Hapana wewe sasa.
We Pauline.
Eh.
Henry anataka urudi nyumbani, utarudi?
Ah, amenikosea sana.
Amekosea kivipi?
Kuna siku hii mambo tu ya kampeni. Sasa tulikuwa tumeagiziana na yeye alafu niende alafu nirudi. Sasa tulikuwa tumeambiana na yeye, tumeagiriana na yeye niende alafu nirudi. Tulikuwa tumeambiana na majirani, hata majirani walikuwa wameniambia ni twende tupate hizo pesa alafu turudi.
Pesa ya kampeni.
Sasa venye tuliongea na yeye tukaelewana na yeye akaniambia enda alafu utarudi, na nilikuwa nimeshapika maharagwe, ilikuwa saa ni mchele tu, aekelee mchele hapo kikombe moja alafu ndio sasa akule. Sasa mimi nikaenda nikarudi kitu 7:30 hapo. Hakufungua mlango na nilikuwa na mtoto mwaka mmoja na baridi ya Limuru. Nililala nje mpaka asubuhi.
Alafu tena venye nilikuja nyumbani tena nikasikia ati kuna mwanamke alikuwa kwa nyumba hapo.
Ah, ulisikia wapi?
Sikusikia, nikapata alikuwa amerekodi huyo msichana venye walikuwa na communicate. Mimi mwenyewe nilipata hivi red meat kwa alikuwa amerekodi kwa simu. Nikamwambia msichana ndio msichana fulani anatoka mahali fulani na najua ndugu yake. Alishtuka.
Huyo msichana alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Philomena.
Philomena. Ehe.
Ilikuwa ni hivyo, alafu kidogo kidogo ameingia kwa bangi, kidogo kidogo msichana mwenyewe ananipigia, nikamuuliza unanipigia unanijua mimi ni nani?
Awe wewe sikia, unajua sasa.
Akaniambia, akanyamaza.
Wewe kweli nisikia, unajua sasa.
Sasa kidogo kidogo venye ananipigia hivyo simu, nikishika nikiongea nikamwambia unanipigia simu mimi kama nani? Na akakata simu. Sasa kidogo kidogo huyu akakimbia simu, akakimbia ati kwa kijana mwingine ndio ati Mwangi. Akakimbia akachukua hiyo simu akaanza communicate naye huko kwa msituni huko ndani. Kwa majani majani huko ndani.
We Bwana Henry.
Yeah.
Evidence is overwhelming. Evidence is overwhelming. Sasa hii itakuwaje ndugu yangu bana? Eh?
Hiyo ni ache tu.
Hii evidence ambayo imetolewa kwa hii petition is
Amefika mahali saa hizi anakunywa bangi.
Na acha nikwambie kitu moja.
Amejiingiza kwa vitu yenye hakuna.
Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo yote ni madai yenye haja prove. Na unajua labda lazima mtu akiona umeweka bibi yake vizuri, bibi yako vizuri, na pengine yeye anaona wake hajakaa venye wako wamekaa. Lazima tu atatafuta venye atawatenganisha. Na ukiangalia huyu bibi yangu ni mtu hayuko understanding, umeona? Mimi kitu nimekuja kumsoma. Hawezi kupea time uongee, hata kitu imenilazimu mpaka nilete patanisho. Ni mimi anipei time niongee. Nikitaka kujieleza ananikatisha haraka na maneno mingi. Nikitaka kujieleza sasa nikashindwa. Na hapa hata kujitetea yenyewe utajitetea aje? Mambo kama na hiyo yenye anasema ati sijui ati msichana mgani. Unajua hiyo ni madai tu. Na mimi nikasema hata kama sijafanya, wacha ni apologize. Na nikaomba msamaha nikirudia. Tangu wakati I've never been, sijairudia tena hata ukimuuliza. Alafu hata hivi tu anasema ati oya bangi. Kwa hiyo Gidi ni venye tu unakaanga hapo na Ghost, pengine Ghost anapenda mchele. Kwani inamaanisha hata wewe unapenda mchele? Hata mimi nakaanga na ama jamaa na wanatumia.
Haya, nataka okay, haya bwana
Sasa yeye anachukulia ati pia mimi natumia.
we bwana Henry, time inaenda, nataka kumaliza hii kesi. Kwa hivyo wacha niulize Pauline. Pauline, uko tayari kurudi kwako kwa Henry?
Mi kama kutara alipe pesa zenye madhe alinitumia transport.
Ni pesa ngapi hiyo?
Alituma shilingi 2,000.
Nimesikia unadai unataka amecombine madai nini demands ambazo unasema inafika around 15,000. Ni kweli ama
Ndivyo.
hizo ni pesa gani tena? Nini tena unataka alipe?
Hiyo tu sasa, hizo ndio nilikuwa nahitaji alipe ndio nitoke. Bora siwezi toka hapa.
Pesa ngapi?
Zote kwa ujumla. Akitaka alipe hata venye tu mwenyewe amefikiria kwa akili yake, chenye tu anaweza toa.
Sasa wewe Pauline, mbona unajua kazi ambayo huyu bwanako anafanya? Mbona umwekee alipe hizo pesa nyingi hivyo? Atatoa wapi?
Kama yeye kama ako na haraka na mwanamke anaweza oa tu.
Ai, Pauline, wacha kuongea hivyo. Hebu mwambie minimum ambayo anafaa kulipa, yaani ile ya chini kidogo, alafu wengine atalipa baadaye. Ya chini kidogo ni pesa ngapi?
Amenipeleka huyu, amenipeleka mbio sana.
Na una
Na ndio maana nimekaa nikaregret, ndio naomba msamaha.
okay, wacha tufanye hivi. Pauline, akikulipia fare peke yake, hiyo fare ambayo mama alikutumia itakuwa sawa, alafu wengine muongee baadaye.
Shida huyu ako na huwa ukifika kwa anakupeleka speed, anakupeleka mbio.
Sasa si hata yeye pia anasema unampeleka mbio.
Hapana, yeye ndiye ananipeleka.
Wewe tena unajua ndio maana nimeleta kwa
Nyinyi wote mnapeleka na mbio.
ona nimeleta millions of Kenyans wananisikia.
Na yeye ndio huwa ananipeleka mbio.
Hata karibu babangu ananisikia na niko sure hata mama yake anasikia.
Haya.
Kwa hivyo siwezi kiuka maagizo yenye tumeambiana hapo Radio Jambo. Na tujai ionekana Radio Jambo nikaruka hiyo maagizo.
Okay, mimi nataka tumalize hii kesi. Kwa hivyo nauliza Pauline,
Haya, alafu usiku amulali nikupigia makelele akikugwara akikugwara akifanya nini?
hiyo kugwarana hiyo ni yenyu. Mimi nataka kujua kama utakubali akutumie fare. Mkimaliza mugwarane baadaye. Kwa hivyo akikutumia fare itakuwa sawa.
Ni sawa.
Okay. Haya bwana Henry.
Yes.
Tuma fare ili mke wako arudi. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako, tafadhali mwambie.
Hello, Mama Marian. Mimi tu nakupenda tu sana, ndio maana umeona nimechukua jukumu la kukuja hapo Radio Jambo. Si ati nimekuja kukuanika ama kukumulika. Na yenye umesema yote nakubali, but na I am apologize.
Kama ungekuwa unanipenda, ungeenda leta mwanamke kwa nyumba ukasema ati kuna majini ingine court yenyewe ako nayo.
Pauline, Pauline, ni wakati wa kusema maneno ya mwisho. Yaani unaweza sema I don't agree with the court but I respect the opinion of the court. Na umalize story. Mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Haya, Henry.
Yes.
Mi hata nakupenda, hata na mwenyewe unajua nakupenda, lakini sasa tabia zako itabidi ukishukisha tabia zako tutaendelea, utaishi na tutakaa.
Nimerekebisha.
Haya.
Haya, tuma fare Bwana Henry, mkako arudi. Asanteni sana na muwe na siku njema, and the court is adjourned.